Watu wanaweza kutaka kukutoa kwenye lengo. Kama ni mwanafunzi, lengo lako ni kusoma, ndio lengo lako, na kusoma sana, kusoma sana, kusoma sana, ndio lengo lako la mwanafunzi, kuhakikisha kila kitu umesoma. Kuna mwanafunzi alikuwa hasomi, anategemea kupata mitihani kwa njia ya panya. Wamempatia mtihani feki. Kufika kwenye mtihani anagonga na anamuuliza invigilator, samahani, mtihani sio wenyewe. Sio wenyewe sana, wewe ulikuwa na upi? Kwa hiyo lazima uishi maisha yenye malengo, kufaulu sana na kujitahidi. Mtakatifu Jerome huyu alikuwa ni amebobea katika maandiko matakatifu. Alizaliwa karne ya 4. Alisema hivi: lakini ahadi isiyostahili sifa ni hii, na tutamwamini. Ni jambo kubwa zaidi kushuka toka msalabani akiwa hai au kufuka kutoka kaburini akiwa amekufa. Lakini alifuka na baada wa kumwamini. Hivyo wasingemwamini hata kama angeshuka toka msalabani. Kwangu inaonekana hili lilikuwa ni pendekezo la pepo. Muda kitambo tu baada ya Yesu kutundikwa msalabani, pepo walihisi nguvu ya msalaba na kutambua kuwa nguvu zao zimemalizwa, na hivyo walipanga jambo hili la kumwondoa kutoka msalabani. Lakini yeye akitambua mipango ya maadui alibaki msalabani ili aweze kumtokomeza shetani. Na tunajifunza katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 547 hadi 550, kufukuza pepo kunadokeza kwamba msalaba wake utamshinda mkuu wa ulimwengu huu, utamshinda shetani. Kwa hiyo lazima tuwe na malengo, tuwe na makusudi. Tunasoma Ayubu sura 42 mstari wa 2, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Lazima tunachofanya tuwe na malengo. Mwanasayansi Mwingereza aliyeitwa Huxley alichelewa kuanza safari. Aliingia kwenye kebu, lile gari linalokokotwa na farasi, akamwambia yule anayeliendesha spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo akaanza kwenda spidi ya hali ya juu, lakini akamuuliza baadaye, hivi unajua unakoenda? Akasema sijui ninakoenda, ila naenda kwa spidi ya hali ya juu. Watu wanaweza kaenda kwa spidi ya hali ya juu, lakini unauliza wanaenda wapi? Wengine wanamsahau Mungu, ni kama wapita njia. Yaani wanapita wanamuuliza Yesu, kama ni mwana wa Mungu shuka tutakuamini. Yaani kama hatuna time na wewe. Yesu wakati huo msalabani alikuwa anasema maneno ya hekima, hawataki kuyasikiliza. Ni kama wengine wanapita karibu na kanisa, sasa endelea na mambo yenu hata waingii. Sasa wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Maana maisha ya hapa duniani yana mwisho wake. Wanaenda wapi? Yana mwisho wake, wanaenda wapi? Kuna kitu ambacho kilinishangaza. Kuna wakati nilienda kuwatembelea wagonjwa watatu, nikamwona mgonjwa wa kwanza, nikampatia huduma ya wagonjwa, mgonjwa wa pili huduma. Baada ya mgonjwa wa pili, kabla sijaenda mgonjwa wa tatu, alikuwa kwenye kijiji kingine. Gari nikakuta lina pancha, tairi moja ina pancha. Basi nikamtafuta mtengenezaji anaitwa Bwana Karume, akatengeneza, tukamaliza. Sasa nikaanza kuelekea kumwendea mgonjwa mwingine. Nikafika kwenye kamlima, gari likazimika. Washa gari hakuna, washa gari hakuna. Nikacheki kila kitu hapo haraka haraka, nikangoja dakika 10, nikasema ngoja nitulie kidogo. Nikawasha tena, gari likazimika. Nikangoja dakika 5 nyingine, nikawasha tena, gari hamna. Nikangoja dakika 5 zikawa dakika 20, nikawasha gari likawaka. Nilipoenda nikakuta mgonjwa ameaga dunia dakika 15 zilizopita. Wakati nahangaika gari linazimika, nikakuta mgonjwa ameaga dunia. Nilisikitika, lakini nikaanza kujiuliza maswali. Nikauliza wanafamilia wengine wa nani kusali kwake.
Ni muda mrefu alikuwa ameingia kanisani, muda mrefu sana sana alikuwa asali. Nikaanza kufikiria, akasema labda Yesu alitaka kuniambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Huyu alikuwa haji kwangu, alikuwa unaenda wapi? Mimi nashangaa. Kwa hiyo Mungu sasa ndio wapita njia wanapita tu wanasema shuka tu, hata hawana interest. Hawana interest. Yaani huyu alikuwa aendi kanisani asali, na mimi niko mahangaiko kumpelekea huduma, huduma ambazo alikuwa hazipendi, huduma ambazo alikuwa haziendei. Ni kama Mungu anasema Kamugisha, unaenda wapi bwana? Where are you going? Kwa nani sasa ambaye sijawahi kumuona kanisani? Hiyo ndio ilikuwa tafakari yangu. Baadaye nilikuwa najaribu kutafakari kitu gani, kwa sababu tangia hapo lile gari alikuzimika tena. Nikajiuliza kwa nini lilizimike ninapoenda huku kwa huyu mgonjwa? Nachotaka kusema tuendelee kusali, usishuke. Usishuke. Kuna neema zake, usishuke. Kuna neema zake, usishuke. Hata jambo dogo nalo litenda, ule wema hauozi. Wema hauozi. Jambo dogo nalo litenda, wema hauozi. Juzi juzi nimemwendea baba mmoja, nikampatia mpako wa wagonjwa na ni akafunga ndoa akiwa kwenye kitanda nyumbani kwake, ameugua ugonjwa akafunga ndoa. Lakini wakaniambia wakasema, father huyu alisaidia kununua ardhi ya Kigango. Hilo tu. Mungu akasema na ndoa utafunga. Ukiwa kwenye kitanda ndoa itafungwa. Hilo tu. Yaani jema unalotenda linakufuata. Ili tubaki kwenye msalaba, tambua kuwa maisha yako si yako peke yako. Tambua kwamba maisha yako si yako peke yako. Maisha ya Yesu hayakuwa yake peke yake, maana alitupenda. Martin Buber alikuja na falsafa inaitwa the philosophy of the other. Kuna mimi lakini kuna mwingine. Maisha yako si yako peke yako. Kwa hiyo usitoke msalabani. Nimeona picha ya makinda wa kuku kwenye kiota, wamekufa wamekauka. Na chini ya picha nimeona maneno haya: kila mara unapompiga vita mtu fulani, unawapiga vita wategemezi wake. Kazini, shuleni, kwenye familia yako, usiwe sababu ya mtu fulani kuwa katika mateso. Hilo lizame akilini mwako. Yaani ni ndege ana makinda, ndege ameuawa. Makinda yapo yanangoja mama alete chakula, mama hayupo, ameishauawa. Kwa hiyo katika maisha unapomfanyia mtu figisu figisu, labda umfanyia figisu figisu kazini hata akafukuzwa, hujamfanyia figisu figisu yeye tu, kuna wanaomtegemea, kwa sababu maisha yake si maisha yake peke yake. Tuko wote? Na ndiyo maana hata katika familia mwanaume anapopata pesa, si pesa yake yeye tu, ni pesa ya mke wake, ni pesa ya watoto wake. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa nakuwa, tulikuwa na kabati. Baba yangu ni fundi seremala, alikuwa akipata pesa wanamlipa, ananipatia mimi ama mama, anasema nenda weka kabatini. Tulijua pesa inapotunzwa ili ya kutumia, tulijua inapotunzwa kabatini, tulijua kwamba inatunzwa wapi kabatini, kwa sababu sio pesa yake tu. Sasa mwenzi wa ndoa mwingine ajui pesa inatunzwa wapi. Iliyoko kwenye benki wacha iwe kwenye benki, lakini kuna ile ya kutumia, ile petty cash ya mambo madogo madogo, ajue inapotunzwa na inapokaa. Mwambie jirani yako, pesa weka mezani. Mwambie tena, pesa weka mezani. Kuna ambao hawaiweki mezani, kwa sababu pesa yako si pesa yako tu. Kwa mfano, mtu akiwa Dar es Salaam akamtumia mtu kijijini pesa, Hiyo pesa utakavyoona, huyu ananunua sukari kwenye kioski, ananunua mafuta, ananunua, na huyu anapata, anapanda pikipiki na pikipiki anapata. Kumbe watu wanafaidi kwa vile yuko mtu mahali fulani anaweza kutuma. Kuna watu wako nchi za nje, wako Marekani, wanakumbuka nyumbani, wanatuma chochote. Hicho si chao tu, kinasaidia kijiji kizima. Na hata kuna wazazi wakitumiwa tu, yani anaiweka kwenye pochi yote. Anaponunua kitu anaitoa pochi nzima ili watu waone kwamba ametumiwa. Anajisikia vizuri sana. Kwa hiyo ujue maisha yako si maisha yako peke yako. Mwanaume akienda akanywa supu peke yake, akala vitu peke yake, akarudi nyumbani hata hamna mboga, maisha yake si maisha yake peke yake. Tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Na ndiyo maana mtu akiwa ana wajibu fulani, ni mwanafamilia, akaamua kujiua, anafanya kosa kubwa. Kwanza maisha yake si maisha yake mwenyewe tu, kuna wanaomtegemea. Anafanya kosa kubwa. Ni kukubali kwamba maisha yako. Jambo la tatu, na nitaenda haraka kidogo, usijihurumie, usijihurumie, usijihurumie. Yesu Kristo alilia, akailia Yerusalemu, akamlilia Lazaro, lakini msalabani hatuambii kwamba Yesu alilia. Na ndio maana tunaimba wakati wa kituo cha kwenye njia ya msalaba. Bahati nzuri sauti yangu haijakaa vizuri. Wanawake wa Israeli, msilie kwa sababu hiyo, waliliao wa dhambi upanga, upanga ni juu yao. Nimejifunza kutojihurumia. Hata dakika 5 za hisia za kujihurumia zinachukua nguvu yangu na kunifanya nisione fursa inayofuata. Wakati mwingine usijihurumie. Shetani anaweza akaja na kasauti kololo na sauti nyororo, anakwambia bwana, ya magumu bwana, magumu ya nini bwana, utafanya sina kesho ipo, mvua inanyesha, utaendaje kanisani? Yaani unakuta unajihurumia. Yesu hakujihurumia. Wengine hata wanafunzi wanasema si utasoma kesho bwana, kwani ulitumwa na kijiji. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa nasoma, tulikuwa na siku ya kutazama filamu tukiwa seminari kuu. Lakini wakati mwingine nilikuwa naziacha nasoma mpaka mwenzangu mmoja anapita ananiambia, anasema unafanya nini Kamugisha? Hata Willibrord Mpapi, Padri Willibrord Mpapi aliacha hayo. Sasa alikufa akayaacha. Sasa Padri Willibrord Mpapi alifanya kazi na yenyewe akaiacha. Lakini matamu yanakuja baada ya magumu, baada ya dhiki faraja. Nne, tambua kuwa njia ambayo haina mateso haiendi popote. Wapita njia na wapinzani wa Yesu walitaka kumuonesha Yesu kuwa Mungu Baba hampendi. Ni kama utabiri ulioandikwa na mtunga Zaburi, Zaburi ya 22 mstari wa 9. Ulimwambia Bwana na akuokoe, akuokoe kama anakupenda. Kupita njia ya mateso ni kama unapendwa. Mzazi anayempenda mtoto, anayempenda kweli, atamhurumia wakati mwingine. Akijifunza kusimama, hawezi kusema mimi nakupenda sana, utadondoka, utaanguka. Hapana, anayekupenda na kupitisha kwenye hayo. Bikira Maria alipendwa na Mungu, lakini ni mkimbizi Misri.
Bikira Maria alipendwa na Mungu, lakini alimtafuta Yesu amepotea siku tatu. Bikira Maria alipendwa na Mungu, lakini alisimama chini ya msalaba masaa matatu. Mateso na upenda vitengamani. Uwezi ukapenda bila kuteseka, uwezi ukapenda bila kuteseka. Ipo siku mtakapoachana kabisa, yani mmoja ameaga dunia, unateseka vibaya sana. Walimtukana kwa sababu alipitia njia hiyo na wakutembea kwenye njia ya kweli ya maandiko matakatifu. Walitingisha vichwa vyao kwa sababu walihamisha miguu yao na wakusimama kwenye mwamba. Wapumbavu walirudia maneno ya uongo ambayo mashahidi wa uongo walivumbua. Hayo ni maneno ya baba wa kanisa Jerome, mtaalamu wa maandiko matakatifu. 5, uyaone matatizo kuwa si tatizo. Kuyakimbia matatizo ni kama kukimbia kivuli chako. Kwa mfano, mwanaume anaweza akakimbia matatizo akaenda kwenye kilabu ya pombe kunywa, anayekimbia matatizo. Lakini kukimbia matatizo ni kukimbia kivuli chako. Ukikimbia kivuli bado kinakufuata. Ni kivuli chako bado kinakifuata. Aliyeoa akisema mke wake ni tatizo, lakini ni kivuli chake katika shida na raha atamfuata tu. Watoto ni kivuli. Ukisema watoto ni misalaba, unakimbia kivuli chako, kwa sababu ukirudi nyumbani si matatizo unayakuta yako pale pale. Kukimbia matatizo ni kukimbia kivuli chako. Mwambie jirani yako, kukimbia matatizo ni kukimbia kivuli chako. Matatizo yanakufuata kama kivuli. Afadhali usimame uyakabili, afadhali usimame uyashughulikie, lakini ni kama kukimbia kivuli chako. Hata nikiacha si nitaiokota baadaye, ni kama kukimbia kivuli. Nikisema hata niiache nitaiokota tu. 5, 6. Tazama viunza ambavyo wengine waliviruka na vikwazo ambavyo walivikabili. Wewe si wa kwanza, wewe sio kitinda mimba katika maisha. Kuna wengine waliokutangulia walikabili matatizo. Mtakatifu Yosefu alionewa wivu na akasingiziwa, alipata matatizo. Mtume Paulo mwenyewe alipigwa mijeredi, mara anavunjikiwa nani mtumbwi na nini. Fikiria matatizo wengine walioyapata. Wapita njia walirudia uongo wa shetani. Shetani alimwambia Yesu, ukisoma Mathayo sura 4 mstari wa 6, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, atakuchukua mikononi. Na wenyewe wakasema ujisalimishe mwenyewe ukiwa ni mwana wa Mungu. Wanarudia uongo uongo. 7, naomba fikiria kwa nini ulianza. Fikiria kwa nini ulianza. Unapata tatizo, lakini ulipoanza ulianza na hamasa. Ulipoanza ulianza kitu unakipenda. Fikiria kwa nini ulianza. Na Yesu alifikiria kwa nini alianza. Wayo wana methali nasema hizi shereratizo ishwera. Upendo unaochumbia sio upendo unaooa. Lakini upendo wa awali ulienda wapi? Fikiria ulivyoanza katika maisha. Unapohisi kuacha, fikiria kwa nini ulianza. Una biashara yako unataka kuiacha, kwa nini ulianza? Una mwenzi wa ndoa unataka kumwacha, kwa nini ulianza? Fikiria mlivyoanza. Fikiria mlivyoanza, na hiyo ikuhamasishe katika maisha. Fikiria mlivyoanza. Ya 8, usiachilie. Waya wana methali inasema kitagamba tikiremagamba, lisiloongea alimshindi anayeongea. Msalaba uongei kama binadamu, usingemshinda Yesu anayeongea, maana neno linaumba. Tatizo aliongei, mateso hayaongei, shida haziongei, umaskini hauongei, mikosa haiongei, laana haziongei. Wewe ni binadamu. Dr. Sues alisema usikate tamaa, nawaambia nyote, mtu ni mtu hata kama ni mdogo. Mtu ni mtu hata kama ni mdogo. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 2 ya upadri, kuna padri mmoja alinialika nihubiri kwenye misa yake ya shukrani ya miaka 25 ya upadri. Nikamwambia, enzi hizo nilikuwa paroko msaidizi Mgana. Nikamwambia Padri Laurenti, alikuwa mwenye umri umeenda. Nikasema nimealikwa kuhubiri.
Padre ambaye ana miaka 25, mimi na miaka 2, na unapohubiri inabidi umshukuru naye, lakini umpatie nasaha aishije. Yeye ana miaka 25, mimi na 2. Nikamwambia Father Laurent, nikasema nafikiri sitaenda, nataka nimwambie achague mwingine. Padre akaniambia, akasema hapana. Akasema kwa Kiaya, enjoka njoka taba yonjo kanto. Sema nyoka ni nyoka, hakuna nyoka mdogo. Nenda. Nenda. Na nikaenda nikahubiri vizuri sana. Tangia hapo huyo padri ni rafiki yangu sana sana. Sasa tutasema wewe ni mtu, hata uwe mdogo, ambacho akiongei kitakushindaje? Ekitagamba tikiremagamba. Hata uwe mdogo namna gani, wewe ni binadamu. Ekitagamba tikirema agamba. Nimeona picha wameandika leadership, uongozi. Yaani kuna ng'ombe na katoto kadogo sio ka miaka 2 kanajaribu kuvuta, ng'ombe anakafuata. Si ng'ombe au nini? Ng'ombe anafuata. Unaona? Kana miaka 2 tu. Kwa hiyo binadamu ni binadamu hata awe mdogo. Jambo ambalo aliongea haliwezi likakushinda. Jaribu tena na tena na tena. Msalaba hukumshinda Yesu. Misalaba ipo lakini haitatushinda. Ekitagamba tikiremagamba. Lisilosema, alisiloongea haliwezi likamshinda binadamu anayeongea. 9, mambo bado. Mambo bado. Usishuke, mambo bado. Nilikuwa nasoma soma juu ya tai. Mnyama tai nimemtazama sana, ni mnyama tai wa hali ya juu. Tai anataga mayai yake anayatamia kwa siku 36 na masaa 12 kwa wastani, siku 36 na masaa 12 ndio anatamia siku 36. Kwa hiyo ukienda wiki ya kwanza bado, wiki ya pili bado, wiki ya tatu bado, mpaka zifike siku 36 na masaa 12 kiwastani. Sasa wewe uko wiki ya kwanza unakata tamaa, unashuka. Wiki ya pili unashuka. Mbona huyu anatamia siku 36 na kuku anatamia siku ngapi? Siku 21. 21. Kwa hiyo wiki ya kwanza bado, wiki ya pili bado, wiki ya tatu mwishoni ndio mambo ya nani. Sasa sisi kwa nini mambo bado bado? Na ndio hata Yesu alipolia msalabani akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakumjibu, alijua mambo bado. Siku ya tatu tutafufuka, mambo bado, maana kuna mchakato. Naomba hilo neno likae, usishuke bado. Kuna hata uvumbuzi unafanyika baadaye. Usikate tamaa. Hata kama una ugonjwa ambao unaonekana utibiki, huwezi ukajua sayansi inavyoenda, kesho itakuwaje. Mambo bado. Binadamu anaendelea kufikiri, binadamu anaendelea kustadi mambo. Mambo bado. Kanisa kuu la zamani lilikuwa limejengwa lilipo kanisa la Mtakatifu Paulo katika jiji la London. Liliabiwa na moto mwaka 1666. Kijana msanifu majengo Christopher Wren alichora mchoro wa kanisa kuu mpya, lakini alichukua jiwe la zamani kutoka kwenye kanisa la zamani, akaandika kwenye hilo jiwe maneno makubwa, nitafufuka tena. Akalitumia kulijengea kanisa jipya likiwa na maneno nitafufuka tena. Katika maisha uwapo duniani kuna wakati unaenda chini, lakini mimi nakwambia utafufuka tena. Mwana mpotevu baba yake alikuwa anaimba, alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea amepatikana. Ndiyo hiyo mambo bado, utafufuka tena. Roho Mtakatifu yuko kazini, Mungu yuko kazini, mambo bado, utafufuka tena. Pointi ya 10 na ya mwisho, msalaba wako utukufu wako. Yesu alipogeuka sura alionyesha kwamba utukufu wake unaopitia msalaba. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 50 554 hadi 556. Yesu alipogeuka sura alionyesha kwamba utukufu wake unaupitia msalaba. Mafanikio yake yalipitia msalaba, ushindi wake ulipitia msalaba.
Hamna maumivu, hamna ushindi, hamna miiba, hamna kiti cha enzi, hamna kidonda, hamna utukufu, hamna msalaba, hamna taji. Kuna jambo linatoka kwenye msalaba. Tunasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 5. Tunasimama ndani yake Yesu na kufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepata naye. Kwa hiyo usikate tamaa. Msalaba wako utukufu wako. Mume wako ni msalaba wako, lakini ni utukufu wako. Mke wako ni msalaba wako, lakini ni utukufu wako. Watoto wako ni msalaba wako, lakini ni utukufu wako. Palikuwepo na kikao, ni hadithi cha watu kuweza kujua Mungu alivyoviumba ni kipi kina nguvu sana. Mtu mmoja kwenye kikao akasema chuma kina nguvu sana. Chuma kikasema hapana, mimi sina nguvu sana. Moto, kwa sababu moto ukinirambaramba na yeyuka. Wakasema kumbe moto ndio una nguvu sana. Moto ukasema hapana, mimi sina nguvu sana moto. Maji, wakinimwagia maji nazimika. Wakasema maji ndio yana nguvu sana. Maji akasema hapana, mimi sina nguvu sana. Jua, jua linafanya niwe mvuke. Jua hatari sana. Wakasema kumbe jua ndio una nguvu sana. Jua likasema hapana, mimi nikitoa miale yangu wakati mwingine mawingu yanazuia miale yangu isiwafikie watu. Wakasema kumbe mawingu una nguvu sana. Mawingu yakasema hapana, upepo, upepo unanipeperusha, unanipeleka huku na huku. Wakasema upepo kumbe una nguvu sana. Upepo ukasema hapana, milima, milima inanizuia, kunataka kwenda huku nakuta bonge la mlima. Wakasema kumbe mlima una nguvu sana. Mlima ukasema hapana, hapana, sina nguvu sana. Binadamu, binadamu ndo ana nguvu sana. Anakuja na limashini lake na litrekta lake, anaanza kunikwangua, ananipunguza, ananisawazisha. Binadamu ana nguvu sana. Wakama kumbe binadamu wewe ndo una nguvu sana. Akasema hapana, kifo kinanizengua. Kifo kinanizengua. Yaani nataka kuishi miaka mingi, nasikia jirani amekufa, katoto kamekufa, yaani walio yaani hapana, kifo kinaweza kusema kifo una nguvu. Kifo kikasema zamani nilifikiri na nguvu, niliwaua watu wa ajabu, nilimuua baba wa imani Ibrahimu nikampeleka huyo Isaka, wanaita Mungu wa Isaka, huyo Isaka, nikampeleka Yakobo kaburini, manabii wakuu nimewachukua. Lakini Bwana, ilitokea mtu mmoja akaniangaisha mimi, nikamaliza Ijumaa Kuu, wakamzika. Ya sasa baada ya Jumapili akafufuka. Huyu ndo mwenye nguvu zaidi, ndo mwenye nguvu zaidi. Yesu ndio mwenye nguvu zaidi. Wengine hawana nguvu. Jua hakuna nguvu, upepo hakuna nguvu, kifo hakuna nguvu. Yesu naye mhubiri ambaye akushuka msalabani, huyu ana nguvu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.